Vigelegele. Asante Yesu. Thank you, Lord.
Amen. Watu wa Makadara, haleluya. Wao watumishi wako hapa sio mchezo, si ni kweli? Can men of God lift up our hands and say Makadara is totally delivered in the mighty name of Jesus? Makanisa ijae watu, watu waokoke, watu wamjue Mungu. Hebu tumwambie God, may you honor our prayer in the name of Jesus Christ. Pigieni Bwana makofi mazuri. But I'm very humbled by the men of God that are here. From the bottom of my heart, may the Lord bless you so much. Bishop Jogona is our vice chair na ndiye anafanya kazi mingi. Mimi niko na international affair, yeye ako na local affair. Yeye ndiye anashikilia kikundi cha Upper Eastlands. Sijui kana kwamba Upper Eastlands wako hapa, the officials wasimame tu hapa. Makofi mazuri, ni wachungaji wa maeneo haya. I can only humble say they have really worked. Ikiwa if you belong to Upper Eastlands, na uko huko tafadhali, we really appreciate you. I know you, we are many, we are many, we are many, we are many, we are many. Amen. Ako wapi Bishop Wasike? Unajua anakuwaga na debe mbili. Ako hapa. Amen. All the wakuja hapa. Amen. Can you just come here? Amen. Praise the Lord. Tunaweza appreciate the servants of God. Hii maono ya Upper Eastlands tulizaa one year ago na tumefanya mikutano ya ajabu. United Worship Encounter Eastleigh. Eastleigh has never been the same again. Overcomer Gathering, Morrison Primary School, the tent meeting. Bahati will never be the same again. And now we have this meeting. Mungu aliniambia go to the hardest. And that's why we have come here, because it is the hardest place. And we say Makadara for Jesus. Somebody say Makadara for Jesus. Say it again, Makadara for Jesus. I appreciate you, men of God. I have my vice chair here. Anaitwa Bishop Jogona. Yeye ndiye anakuanga akishikilia wakati niko nje. Amen. We have our secretary here, anaitwa Reverend Nabii. Amen. Anaitwa Edwin, anakuanga tu hapa karibu. Hatuna wivu. Ni treasurer wetu ameenda Kisumu. Hawa wengine wote tuinue tu mikono yetu tuwabariki watu wa hapa. Kuna watu wako na historia na hadithi ya maisha yako. Ukiwaambia wanaweza ongea and narrate mambo ya kuzaliwa kwako. Biblia inasema mama yako ninamjua. Nataka nikwambie fine and well good. Unajua mama yangu hakwenda shule. Sawa, mwambie sawa. Ninajua baba yako hana mali. Mwambie sawa, hiyo unafahamu. Maana Biblia inasema kuhusu hadithi ya kuzaliwa kwako sio mambo mageni. Na ndivyo Mungu anataka ongee na wewe, maana anajua kuzaliwa kwako sio jambo ngeni kwa watu wengine. Lakini nimekuletea habari ya Mungu anayebadilisha hadithi ya mtu, anayebadilisha maisha ya kuzaliwa kwako na anaipeleka to the right destiny in the name of Jesus. Na Biblia inasema ya kwamba ukiona hadithi inaanza ya kwamba najua kuzaliwa kwako, kuna kasoro. Kuna kasoro ambayo ilikuwepo na Mungu alikuwa anataka kumwambia hii kasoro ndio nataka kurekebisha. Nami nimekuja hapa ili tuweze kurekebisha kasoro ya kuzaliwa kwako, ili Mungu akupatie hatima ambayo itapeleka watoto to a greater height in the mighty name of Jesus Christ. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba anajua mamako ni Muhiti. Mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Shida ya kwanza ya huyu Yerusalemu ni ati kwamba alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa. Nataka uone mtoto wa mama walioko hapa. Kitu ya kwanza unapojifungua mtoto, madaktari wako very Busy kutenganisha mama na mtoto, maana kitovu ndicho kinalishwa. Mtoto akiwa tumboni mwa mamake, wanasayansi wanajua oksijeni ya mtoto inategemea hiyo, kukula kwa mtoto inategemea hiyo kitovu. Lakini wakati amezaliwa, ametenganishwa na mama yake, anafaa akuwe independent. Na kwa hivyo maana amezaliwa na ameona uhai na amezaliwa, inabidi kitovu kikatwe ili mtoto akuwe independent. Na kuja kuongea na mtu ambaye bado haujawahi tenganishwa na vitovu vya jamii na mila za kwenyu ambazo zimekufanya kuwa mtumwa. Umekuwa mtumwa wa dhambi, umekuwa mtumwa wa ulevi, umekuwa mtumwa wa zinaa, na ukijaribu kujiokoa unapata unarudi mahali pale. Shida ni nini? Kitovu hakikukatwa. Leo hii nimekuja na habari njema ili nikwambie kitovu tunakata. Hiyo shida na umaskini, hiyo matatizo ya familia. Unaangalia ndugu yako, unaangalia dada yako, unaangalia mama yako, unaangalia baba yako. Ukiangalia shida yote yenyu unaweza isummarize with one word: kwetu sisi ni maskini, maana vitovu havikukatwa. Biblia inasema kitovu chako hakikukatwa. Biblia inasema ya kwamba sio tu kitovu peke yake hakikukatwa, wala haukuoshwa na maji usafishwe. Kuna watu wamekosa glory because the day you were born haukuoshwa, kitovu kiko hapo. Najua wanawake ambao wamezaa, mtoto akitoka tumboni mwako anatoka akiwa na damu, hata ukipewa unaweza kataa. Kale katoto tunakibirianga kusema ya kwamba oh, a beautiful baby boy, baby girl, handsome baby boy. Ukipewa ikiwa hajaoshwa hauwezi ukamkubali. Na kuna watu maisha yao haijaoshwa, imekuwa maisha ya kukataliwa, imejaa uchafu wa mila na desturi za kwenyu. Haleluya! Yesu amekuja ili atubadilishie maisha, aondoe maisha ya matatizo, aondoe maisha ya uchafu. Mtoto anatoka tumboni mwamake akiwa na uchafu, lakini neno limekukujia siku ya leo ya kwamba shida zote uliozaliwa nazo, the Lord is giving you a new beginning in the mighty name of our Lord Jesus Christ. If you are there, shout hallelujah. Mimi nilikaa nikaangalia shida niliyo naye. Niliwaambia jana, unaweza tamani kuona mtu akipanda ndege, lakini akikupatia na kusimulia hadithi zake na vile maisha imekuwa mazito. Mimi ni mmoja, maana nilikuwa nalala kwa vibanda vya sukuma. Nimekutana na askofu mmoja akaniambia, wacha wewe, mimi nishalala kwa faranda za Nairobi. Unalala mahali pale. Ikiwa uko hapa na hauna mahali pa kukaa, we belong to the same Christ. Nataka nikwambie, there is a God who changes life. Kunaye Mungu mama anayechukua machozi yako, anayechukua kilio chako, anayejua mateso yako, anayejua mahali unapoishi. There is God in heaven. Shout hallelujah. Hakuna mtu aliyekuosha. Inamaanisha maisha ya kuachiliwa. Wengine tuliachiliwa, masomo hukupata, haukuoshwa, pesa zimekosekana. Wanasemanga pesa ni sabuni ya kuosha, ni sabuni ya kuosha roho.
Mtu aliyekupa mavazi. Roho ya rejection. Nobody covered your life. Ushaenda familia, hakuna mtu anawafunika uchi wenyu. Mumeanikwa. Niko na habari njema kwa ajili ya maisha yako. Nikikuja kumalizia inasema hivi. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia. Nataka nikwambie kuna jicho la Yesu Kristo linaenda kuhurumia maisha yako. Kuna jicho la Yesu Kristo linaenda kuhurumia maisha yako. I say there is the eye of the Lord Jesus Christ linaenda kuhurumia maisha yako. Nataka nikuombe. Nataka tusongee karibu, tuwe tumesimama mbele za Bwana. Songea karibu, songea karibu, songea karibu, songea karibu. Songea karibu walio karibu. Wale mko kule, wale mko kule. Wale mko kule, songeni, songeni, songeni. Wale wako pande ile ni sanio. Imba tena. Unapokea uponyaji tu, ukiwa tu hapo, ukiwa tu hapo. That mental issue will never come back to your life. In the name of Jesus Christ, I release the grace and the power of healing. Power of healing. Yeah, God is touching you. Uko hapo, ulikuwa unaenda kanisani, ukavunjika moyo. Mzee ulisema sitaenda, hiyo kanisa ni ya wakora. Ungetaka kupeana maisha yako kwa Kristo, inua tu mikono yako mbele, uko tu. Ninakupa tu nafasi ya kuokoka. Maisha ya Yesu ni mtamu. Maisha ndani ya Kristo ni maisha tamu sana. Amen. Nataka tuombee hawa wamekuja hapa mbele ili wapokee Kristo. Semeni, Bwana Yesu, naja mbele zako nikiwa mwenye dhambi. Leo hii nimetambua ya kwamba kuna wokovu na kuna uzima wa milele. Dhambi zote niliyofanya nikijua nisipojua, leo hii nimezikiri mbele zako. Naomba msamaha, ukanioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Na toka siku ya leo nimeokoka. Niandike katika kitabu cha uzima wa milele kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu watakuwa with a word for you. Amen. Nataka sasa niombee watu wanasema pasi enyewe nimeteseka. Jana tulisema aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia,
Kaniambia ewe mwanangu, usilie tena, najua shida zako mimi nitazitatua.
Jesus, I release the anointing. Shika na mikono yote miwili in the name of Jesus. I release this anointing.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, we release the anointing, we release the power of God, we release the grace of God. Come on, bring your hands, bring your hands, bring your hands. We release this anointing. I release the power of God. Take it, take it. Jesus Christ. Bring this sister, bring her, bring her, bring her. Can I get some strong men? Bring her in the podium. Let him, let him, let him, let him, let him. Oh, Rabakanta. Bring her, bring her, bring her. God wants to heal her. In the name of Jesus. Shika na mikono miwili. Shika na mikono miwili. I release this anointing. I release this anointing. I release power of the Holy Ghost. Touch this sister. Touch her, Lord, right now. In the name of Jesus. Kantaraba, what is the problem? Father, I release this anointing and the spirit of your grace upon your people right now here, Father. Let them receive a new power. Let them receive a new power. Let them receive a new power. Pokea nguvu mpya. Popote ulipo, pokea upako. Pokea upako. She has a mental issue. How many believe that God is healing her? Wangapi wanaamini Mungu anamponya? Father, inua mikono yako dada. Mwanaume, inua mikono yako. God has called you in the ministry. This is the verse Jesus. Oh, power of the Holy Ghost. I declare, may the Lord deliver your life from every captivity of the enemy. Lord, power of the Holy Ghost. Touch her, Lord. Na mikono miwili. Nataka niachilie nguvu za Bwana. Unaona hii machozi unalia yanafika mwisho. Umelia sana. Ushatembelewa na Mungu katika maisha yako. Today is your day. Bring this guy. You have suffered for long. The Lord has remembered you. I release this anointing na njia ya ajabu. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Jesus, pokea the anointing. I declare total deliverance from every captivity of the enemy. In the name of Jesus, be delivered. In the name of Jesus. There is power. Kazi anaipokea kwa jina la Yesu. Ninaachilia favor. Favor ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Come here, sister. Shika na mikono yote miwili. Ninaachilia favor ya Mungu. Favor ya Mungu juu ya maisha yako. Pokea kazi. Hautauliza kazi mara mbili. Nimeomba kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Pokea nguvu za Bwana. Kibali cha Mungu katika maisha yako. Pote uendapo. In the name of Jesus. Amen. Tupigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Wangapi? Nyosheni mikono yenu kwa sababu kansa inaondoka. Baba, kwa jina la Yesu. Kansa tu ni jina. Look at this lovely boy. Ameletwa hapa Bwana. The devil want to terminate the life of this young baby. But Father, in the name of Jesus, we release the spirit and the grace of healing upon Maxwell in the name of Jesus. The Bible says, is there anything too hard for you? Nothing that is too hard for you. From today, we pray, kansa ya kichwa ikamuachilie, ikamuachilie, ikamuachilie.
Give the mother a reason to smile by hearing this baby. In the name of Jesus Christ, we release the healing. Pokea. In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Watu wa Makadara tunawapenda sana. Watu wa Makadara, Mungu awabariki. Amen. Kwa sababu tumeombewa sikukuu nzuri na ulinzi wa Bwana, Mungu awe na nyinyi mpaka next time. Bye bye, bye bye. God bless you. Amen. Kijana wa Calvary, kijana wa Calvary, kijana wa Calvary, msiende, mubaki. Mungu awabariki sana wengine tunapoenda nyumbani.
Ya Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Watu wa Makadara tunawapenda sana. Watu wa Makadara, Mungu awabariki. Amen. Kwa sababu tumeombewa sikukuu nzuri na ulinzi wa Bwana, Mungu awe na nyinyi mpaka next time. Bye bye, bye bye. God bless you. Amen. Kijana wa Calvary, kijana wa Calvary, kijana wa Calvary, msiende, mubaki. Mungu awabariki sana wengine tunapoenda nyumbani.